Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nawakaribisha tena katika masuala ya utabiri wa mpira. Utabiri wa mpira. Kuna watu wanalalamika matokeo yamebadilika, inakuwaje? Mbona tulivyotabiri sisi na ulivyoelekeza tofauti? Kuna namna ambayo inapelekea matokeo kubadilika. Kuna namna, inawezekana rangi zilizotawala siku hiyo, rangi tu inaweza ikapelekea matokeo yakabadilika kulingana na timu ilivyovaa, mpangilio wa mavazi ya siku hiyo, ikipelekea matokeo yakageuka. Kwa hiyo mpira jamani ni uchawi. Mpira ni uchawi, tujue hivyo, mpira ni uchawi. Haya, mfano Real Madrid anacheza na Atletico Madrid. Tumeshajua kwamba leo ni tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2021. Real Madrid nishasema kuna herufi, kila herufi kuanzia A ambayo ina 1 mpaka Z ambayo ni 26. Kwa lazima ujue idadi ya herufi. Tunaangalia Real Madrid herufi ya kwanza na Atletico Madrid. Real Madrid ana 18, Atletico ana 1. Kwa hiyo tayari kuna tofauti, hii inagawanyika, hii haigawanyiki. Kwa hiyo huyu tunamjumlisha na tarehe ya leo ambayo ni 12, na huyu tunamjumlisha na 12. Tukijumlisha hapa tunapata 30, hapa tukijumlisha tunapata 13. Kwa hiyo mshindi ni nani? Ni Real Madrid. Huyu amekwama Atletico Madrid. Kwa hiyo huyu Real Madrid ni mshindi wa mechi ya leo. Matokeo yanabadilika kulingana na ili Atletico Madrid ashinde, kuna namna ya kufanya ili ashinde. Inategemea siku hiyo amevaa jezi ya namna gani imetawala na muda aliocheza, muda ukoje. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo ziko nyingi, lakini baadhi ya sababu zinapelekea kwamba timu inapelekea kuweza kushinda na matokeo kubadilika. Kwa ndugu zangu, utabiri unakuwa kama ulivyo, lakini kitakachobadilisha matokeo inategemea na timu kwa namna ilivyojipangilia kwa siku ya leo, kwa siku hiyo husika ambako mechi imechezwa. Kwa hiyo ndugu zangu, huo ni utabiri wa mechi ya Real Madrid na Atletico Madrid. Na naomba subscribe, like na comment.